Haraka haraka tuondoke hapa twende nyumbani.
Tusoma Yakobo 2 mstari wa 14 nao nasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Hana matendo.
Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Nenda kama wote bali ikawa. Unaona, imani bila matendo imekufa kwenye nafsi yake. Kinachowatesa walokole duniani, sema kinachowatesa walokole duniani. Mshike mkono jirani yako, ni kuibia kakasiri ya angalau. Haleluya. Kinachowatesa wapendwa duniani, kinachowatesa wapendwa duniani ni imani isiyo na matendo. Imani isiyo na matendo.
Tendo.
Alisoma maandiko, kulikuwa na mtu mmoja towashi, na alikuwa akiwapa watu sadaka. Bwana akamsikia. Akimaliza pale, towashi ndio katoa, mimi sitoi. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi sana na kumwomba Mungu. Sala zake zikasikiwa huko mbinguni na ikae. Baada ya sala kusikiwa, hiyo Bwana akamtuma kwa mtu mmoja. Akasoma. Twende kwenye matendo baba. Mhitaji anakuja nyumbani kwake, huyu mtu mhitaji, mimi sina, na mimi nilikuwa na chakula kwa kakula leo, afu mimi basi. Alikuwa kwa mwanamke wa Sarepta akasema sina, akaambiwa we fanya kwanza kwa ajili ya Elia. Elia ndiye alikuja na Elia alikuwa mkali, akamwambia fanya nile kwanza, leta kwanza nile, kujua kwa nini nakula. Nakula kwa sababu. Na hii hapa inatakiwa watu kama hao. Haleluya. Inatakiwa watu kama kile, kama siku moja nilikuwa na dada yangu mmoja amevamiwa na roho ya mauti pale. Imemvamia na imemla na imemfunga. Unajua shetani ni mshtaki. Yeye ni mshtaki, anashtaki kwa Mungu. Nikafika pale, amekaa, amebeba kibunda chake. Naenda, nikaenda hospitali, nikamwambia nikopeshe. Mimi langu tu hii, nikamwambia vipi nikopeshe? Nikamrudishia, akazichukua. Akajua hana nguvu ya kwenda hospitalini tena. Pale utatulia. Pastor, unajua nataka kuondoka. Nikamwambia uje pale kanisani Jumapili. Nikamwambia, pepo la mauti niko hapa. Jina la Yesu. Hamna kaburi lilochimbwa. Watu wanasema mchungaji, hakuna. Hela ni ya kula isiyo ya kwenda hospitalini. Ukutane na mtu Elia akuambie leta nile, hana huruma, hana huruma, hana huruma. Hakuna, anakiswaga. Yaani anakula bila huruma. Ni tu jamani, mbona huyu baba hana hata huruma, hachi hata mtoto hapo. Nakula kiunabii. Kuna chakula unakula kiunabii. Kuna chakula kinini? Chakula kiunabii unakula kumaliza. Si unakula huku unaangalia hata sijui akajashiba. Hakuna. Katashiba baadaye. Kaka kula. Kaka kula. Kidogo tu Elia uingie. Au kuna kingine kimebaki. Fanya kwanza kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Leo hii, leo hii, leo hii. Walokole tuko hapa. Bwana asifiwe. Atokee mtu kama huyu, kama huyu. Mchungaji kaja nabii wa uongo nyumbani kwako. Kuja nabii wa uongo mchungaji. Hana hata huruma baba amekuja mchungaji amekuja. Kwa jina la Yesu, huyu ni nabii wa uongo. Mfano, siku moja nimetoka Lokole. Nimekuja kwenye kongamano kama hili hapa sana. Sasa wakati natoka nyumbani, wakati tuko pale, tuko mimi na Moleli, Pastor Msanga, tunaongea ongea habari zetu za mambo fulani ya kanisani. Nikamwambia Msanga akawa anajua, akaniambia sasa hiki kitu mbona huyu mtu anatesa sana. Sasa tufanyaje? Nikamwambia sasa jamani, lakini nimevumilia sana. Akasema sasa nitaenda kumwambia. Nikamwambia acha.
Akaniambia sasa nakutuma, nenda kamwambie. Nikamwambia Mungu kama aishivyo, sitaongea na huyu mtu tena. Sitaongea tena. Na mimi nikapiga magoti pale pale kwa mchungaji Msanga, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, ukitaka kunituma kwa habari za huyu mtu mjeuri huyu, utatumia kinywa cha mtu mwingine, sio hiki cha kwangu. Baba, tumemaliza, nikaamka nikalala. Siku hiyo nimemaliza, tumewaka wiki, akaja jamaa mmoja Masai, ametoboa masikio. Alipokuja ameingia pale, amekaa pale, akamwambia leta chakula, leta chakula. Hii story nakwambia hapa vitu vyako.